Jumanne nyingine ya tarehe 9 mwezi wa 7 mwaka 2019. Karibu sana katika The Blackchair, show ambayo inakuja kila siku za Jumanne pamoja na Ijumaa. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Karibu tu pamoja kuziangalia story ambazo zimetrend katika wiki iliyomalizika kuingia wiki hii ya leo, au sio? Story kubwa zaidi by the way ni birthday party iliyoandaliwa siku ya Jumapili ya mamake na Diamond Platnumz, Bi Sandra, pamoja na mpenzi wake na Diamond, Tanasha. Tumezungumza mengi sana kuhusiana na hiyo. Kama unataka kufahamu matukio 10 makubwa zaidi yaliyotokea katika tukio hilo, katika birthday party hiyo ambayo ilipewa jina la The Great Gatsby, basi angalia link hapo ambayo nimeweka katika show hii ya The Blackchair ili kuweza kufahamu vizuri kama ufahamu mambo mengi. Lakini sasa tunaangalia baada ya hapo nini kilichoendelea. Sasa Jumatatu Diamond Platnumz amefululiza kuweka picha kibao za siku yenyewe ile. Miongoni mwa picha ambazo ameziweka ni zile ambazo waliweka wazi kwamba Tanasha ni mjamzito na kwamba anatarajia kujifungua miezi miwili ijayo, au sio? Yaani kwamba ujauzito wake sasa hivi una miezi 7. Unaona eh? Lakini vile vile wakataja jinsia ya mtoto ambaye ni wa kiume na akarushwa wale maputo fulani hivi pale ukumbini kuthibitisha kwamba huyu ni mtoto wa kiume za blue, sio? Sasa ameweka hizo picha na akaweka tu caption rahisi kabisa akisema kwamba na akaweka caption rahisi kabisa akisema kwamba alhamdulillah it's a boy. Unaona, hiyo ni caption rahisi kabisa aliyoweka katika posti hiyo. Lakini posti nyingine ameomba ushauri, amewapa mashabiki wake nafasi ya kumchagulia jina mtoto huyo ajaye. Ameandika tu please advise the name. Nyinyi ni ndugu zangu, nyinyi ni familia yangu, na kila haki ya kupendekeza jina la mtoto wetu, tumuite nani? Tafadhali pendekeza. Ni swali serious amewauliza mashabiki wake wamsaidie jina mtoto wake huyo ajaye. Sio mara ya kwanza by the way Diamond anafanya hivi, ameshawahi kufanya hivyo nyuma pia, kuomba kwa Nillan nadhani aliwahi kuomba pia hivyo wapendekeze jina. Unaona, kwa hiyo ni style ambayo amekuwa akipenda kuwashirikisha mashabiki wake na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwake ni it's a big deal, ni swali ambalo anatarajia kupata majibu serious. Lakini bahati mbaya ni kwamba wengi wamechukulia swali hilo kwa utani. Kwa hiyo ni wachache sana ambao wamependekeza majina kueleweka. Wengi wameweka majina ya mzaha, majina ya utani na mengine ya kuyasema hata hapa inakuwa ni issue kwa sababu yana tusi ndani yake, au sio? Lakini ndio hivyo, naona bado watu hawajaamini kabisa kwamba Diamond Platnumz ameamua kusettle na Tanasha, kufungua ukurasa mpya kama one woman man, au sio? Kama mwanaume ambaye atakuwa na mwanamke mmoja peke yake. Kwa hiyo ndio maana unaona kwamba wengi wameshindwa kutoa majina mazuri katika kile ambacho Diamond amekiomba apendekeze jina. Lakini naamini kwamba hiyo sio issue sana kwa sababu wazazi hatutegemei msaada wa watu wengine ili kupata majina ya watoto wetu. Mara nyingi mama, baba wanakuwa na jina kibindoni, na tena kwa mtu kama Tanasha ambaye yeye ndo huyu atakuwa mtoto wake wa kwanza, nadhani ile excitement ya kuwa mama lazima atakuwa na majina kibao ambayo ameyapendekeza yeye. Na si nadhani pia Diamond anaweza akampa nafasi ya kupendekeza, ama Diamond ataendelea kuchukua ile nafasi ya ubaba kwamba yeye anakuwa powerful zaidi kuhakikisha kwamba anatoa jina la mtoto huyo. Lakini imekuwa ni weekend yenye furaha kubwa sana katika familia ya The Dangotes, familia ya Diamond Platnumz. Kuna interview kibao ambao tumezifanya hapa. Chris Favors amezungumza na Mama Diamond ambaye alikuwa ni birthday woman pia siku hiyo, lakini vile vile Esma Platnumz ambaye ameongea vitu vingi sana kuhusiana na Zari, Tanasha na wengine wengi, au sio? So angalia hizo story ili kuendana na kile ambacho kina trend town, na pengine utakuwa umekutana na vipande vinavyo trend vya hiyo interview katika peji mbalimbali za Instagram, lakini vile vile kupitia WhatsApp. Sasa Kwa nini inakuwa ngumu sana kwa Diamond Platnumz watu kuamini kwamba ame move on sasa hivi ameamua kuwa mwanaume wa mwenye mwanamke mmoja? Pengine ni kutokana na tetesi ambazo zinaendelea kuvuma hapa na pale. Hivi karibuni kuna msichana anaitwa Vivian ambaye huyu ni dancer anaishi Ujerumani, aliingia katika headline vile vile, ambapo watu wakawa wanavumisha kwamba yeye ni side chick mpya wa Diamond Platnumz, lakini yeye alikuja kukanusha akasema kwamba wasimharibie maisha yake kwa sababu yeye ana mahusiano yake na ana familia yake na vitu kama hivyo. Kwa hiyo story ikaishia hapo, lakini kumbe bado Vivian ambaye anajulikana kwa jina la Viva Fabrica katika Instagram bado yupo katika affair hizi hizi zinazomhusu Zari, Diamond pamoja na Tanasha. Sasa kwa nini nimesema hivyo? Siku kama mbili zilizopita, rafiki mkubwa sasa hivi wa Zari the Boss Lady, rafiki wana, kama unakumbuka, walikuwa Nairobi hivi karibuni, wameplan kufanya kitu kikubwa kwa ajili ya wanawake. Sasa Akothee aliweka video katika akaunti yake ya Instagram ikimuonesha kama anatandika kitanda na akisikiliza nyimbo za Kijaluo. Ni kama ambavyo unajua Akothee yuko proud sana na kabila lake la Wajaluo. Na akaandika, if you promised to get married in 2019, you have 5 months to go. Let no one waste your time. Show us your husband, be we are waiting. Unaona? Kwa hiyo anachosema tu hapa ni kwamba kama uliahidi kuoa ama kuolewa mwaka 2019, umebakiza miezi 5 peke yake. Kwa maana kwamba sasa hivi si ni mwezi wa 7, kwa hiyo imebakia miezi 5. Kwa hiyo hakuna muda wa kupoteza. Tuoneshe mumeo. Kwa hiyo hii wengi wakawa wametafsiri kwamba imemwendea Zari, lakini sidhani kama imeenda kwa Zari kwa sababu asingeongea neno kama hilo B. Si unajua zile, atakuwa labda aliamua tu katika mudi zake kuandika kitu kama hicho. Sasa miongoni mwa watu ambao wamecomment katika peji hiyo ama katika posti hiyo ni huyu Vivian, akaandika, in King Bear's voice, Viva, are you driving? Akothee, where is Zari the Boss Lady King Bae? We are tired of seeing shoes and beards and fingers of different men. 5 months to go. Anasema kwa sauti ya King Bae, yuko wapi King Bae wa Zari the Boss Lady? Tumechoka kuona viatu, ndevu na vidole vya wanaume tofauti tofauti. Unaona, eh? Kwa hiyo yeye vile vile anaamini ile theory ambayo baadhi ya watu wanaamini kwamba hakuna King Bae mmoja, wapo zaidi, wengi wengi. Kama unakumbuka katika roundup iliyopita, Godfrey Rugambo ambaye mashabiki wa Zari walimind kwelikweli, alisema anaamini kwamba wako zaidi ya 30. Unaona? Kwa hiyo hiki ndicho ambacho pia Vivian amekisema katika hiyo post. Sasa Akothee akawa amemjibu hapa akimwambia, you just want to see the man. Maybe you are is cheating on you. Do you give us pressure from insecurity? Show us your broke Bembura. Kwa hiyo hapa Kiingereza kidogo kimejichanganya kidogo, lakini anachomaanisha ni kwamba pengine unataka kumuona huyo mwanaume, sijui mwanaume yupi sasa, labda King Bae ama ni vipi. Lakini pia akamwambia tu hapa kwamba tuoneshe mwanaume wako ambaye hana lolote, ambaye amepigika. Lakini sasa Vivian hivi karibuni ametrend zaidi tena baada ya kumshutumu Zari the Boss Lady kwamba amemuiga style ya nywele alizosuka sasa hivi. Kuna hii picha ambayo unaiona hapa inamuonesha Vivian akiwa amesuka hizi rasta. Sasa ni style ambayo kwa sasa Zari anayo, amesuka hivyo. Hazifanani sana, lakini ni mtindo ambao kidogo unashabihiana. Sasa Vivian akaandika, so I rocked this hairstyle few days ago, not knowing I inspire some women out here. But how did she end up on my page? Moved on? Okay. Kwa hiyo hapa anasema kwamba nilitengeneza nywele hizi siku kadhaa zilizopita bila kujua kwamba nawahamasisha wanawake wengine hapa. Sikufahamu kama amekuja katika peji yangu. Kwa hiyo unaona hapa hii moja kwa moja amemlenga Zari the Boss Lady, na tayari Zari amepata adui mwingine, Viva Fabrica au Vivian. Sasa haijulikani inakuwaje, kwa nini amekuwa ni mtu wa kuwadis Zari, akimdis pia na Tanasha pia amewahi kumsemea vibaya. Sasa wengi wanaamini kwamba huenda ni kwamba Vivian kweli atakuwa na feelings kwa Diamond Platnumz, lakini ndio hivyo, Diamond mwenyewe hajawahi lakini ndio hivyo, Diamond Platnumz ni ngumu sana kumassociate na msichana kama huyo, japo Vivian alikuwepo katika shooting ya Inama ya wimbo wa Diamond Platnumz ambao ameshirikisha Fally Ipupa huko Ufaransa. Na kutoka Ujerumani kwenda Ufaransa, sio alikwenda kufanyaje, lakini yeye anasema kwamba anapenda kufanya kazi na Diamond Platnumz siku moja. Tukiwa bado katika swala la Zari The Bosslady, hivi karibuni kumesambaa screenshot inaonyesha passport ya Zari The Bosslady ambayo inasema kwamba amezaliwa mwaka 1978. Sasa ameliaddress hilo jana kwa kusema kwamba hicho ambacho amekiona ni passport ya uraia bila shaka ya Afrika Kusini, lakini alizaliwa tarehe 23 mwezi wa 9 mwaka 1980. Kwa hiyo amekanusha hivyo, lakini pia kama kawaida akawatupia madongo hawa ambao wamezusha hivi akiwaita wabaya na vitu kama hivyo. Kwa mfano hapa amesema, "Even at 100 I still be better than you all. Ugly broke ass hating hoes. I love being me. See how me one person gives you headache." Unaona, kama kawaida yake hapa anajisifia na kuambia kwamba hao ambao wana chuki ni wabaya na vitu kama hivyo.
Everyone out here posting my passport showing 1978. That was for my citizenship, but I was born 23rd September 1980. Yo bitches be hating because you ugly and I'm still fucking beautiful when you want me to be 50. Suck it up.
Lakini vile vile katika posti nyingine ambayo ni picha tu, Zari ameandika, "If I were you, I would hate her too. Yes, her, the only one you're looking at." Kwamba hata kama ningekuwa mimi ningemchukia pia, mimi huyu unayemwangalia. Unaona? Kwa hiyo kama kawaida, na kama unaona hizi picha amesuka zile rasta ambazo Vivian amesema amemwiga. Mambo ya wanawake hayo. Tunahamia sasa kwenda nchini Marekani ambako tunakutana na Ben Pol. Amekwenda huko kwa shughuli ambayo mpaka sasa hivi hatujui ni ipi. Amekwenda kufanya kazi, amekwenda kula bata, ama amekwenda kwa ajili ya shughuli gani? Lakini huko amekuwa akionekana akiangalia zile stars ambazo Hall of Fame stars ambazo wasanii mbalimbali wakubwa, mastaa wakubwa wa Marekani hupewa, huwekewa katika sakafu sehemu sehemu huko Marekani kama heshima kubwa kwa kile ambacho amekifanya katika industry. Sasa jana amekutana na mmoja kati ya watangazaji vijana wanaopendwa sana na wenye impact kubwa sana, anaitwa Terence J. Terence J ni mtangazaji ambaye alijipatia umaarufu sana katika kipindi cha 106 and Park cha BET. Baada ya hapo akaenda kufanya kazi zingine na hivi karibuni amekuwa akiendesha kipindi kinaitwa Safe World cha MTV. Lakini vile vile ni mwigizaji mzuri sana, ameigiza katika filamu ya Think Like a Man. Unaona? Act Like a Woman, sio Think Like a Man, Act Like a Woman, ambayo ilitokana na kitabu kilichoandikwa na Steve Harvey. Sasa amekutana na Terence J na amepiga picha, na maeneo aliyokutana ni Rodeo Doctor Beverly Hills, California. Amekutana na kuweka hii picha katika akaunti yake ya Instagram akisema bless, na akamention hapa Terence J. Sasa miongoni mwa watu ambao wamecomment ni Cyril Kamikaze ambaye amesema, kaka, watu wanaendaga US hawakutani na hawa watu, passport yako ni ya kidiplomasia nini? Kwamba sio rahisi tu kukutana na mastaa wakubwa kama kina Terence J na mkapiga nao picha na wakana kama mko pamoja level moja na vitu kama hivyo. Na kikweli mwaka huu 2019 tangu Ben Pol aanzishe uhusiano na Annalisa wa nchini Kenya, amepanda hadhi kwa kiasi kikubwa sana. Uvaaji wake, maisha yake sasa hivi kiukweli sio kama yale ya zamani. Ben Pol sasa ni wa tofauti kabisa. So bila shaka atatuambia huko mbele siku za usoni nini hasa ambacho kilimpeleka Marekani, lakini bila shaka ni mambo mazuri sana. Nashukuru sana kwa kuwa nami leo katika The Blackchair. Tupia comment yako, niambie kitu gani ambacho kimekufurahisha zaidi katika story hizi nilizokuletea leo hii. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, hadi Ijumaa tena katika The Blackchair. Kwa heri.